Nachelewa kati ya tenge mke wangu.
Shemeji vipi?
Nini? Vipi nini? Na nyinyi mnakuja inawahusu. Nyinyi ndio waambia wenyewe nyinyi. Waangalie vile. Msiokuwa na haya wala msiojua vibaya. Mnashindwa kukaa huko mnakuja hapa ili iweje? Na nimesikia sana habari zenu. Mnachukua maneno humu ndani mnampeleka mama Kondo kule. Waangalie vile.
Sasa mambo gani ya kupigana pigana kila siku hapa, mnadhalilisha tu, mnadhalilishana watu wanajaa na kutazameni nyinyi vipi?
Na ndo na.
Yanakufa mie. Wewe. Wote. Wacheni mke wangu, wacheni mke wangu. Wacheni. Nini? Inuka Makasha. Pole mke wangu Makasha, umeumia?
Ndio.
Oh, pole Makasha. Hivi hujui kama mwili wa mapenzi hutakiwi kupigwa mke wangu? Eh? Unafikiri mimi sijui kupiga mimi? Mimi nimeua watu China huko mke wangu, pole. Oh, shh, shh. Nyamaza eh. Wow, Makasha huyo. Success. No sense. Mmepigwa nyie?
Sasa blaza, kila siku unapigwa hapo, unapigwa, unadhalilisha, mnajazana watu, mnajaza watu hapa wanakuangalia nyinyi, mnapigwa pigwa tu. Tatizo nini?
Umwili wenu.
Hata kama mwili sio wa kwetu.
Umetoka kulazwa miezi miwili si mitatu. Sisi hapa tumetoa gharama zetu tumekupeleka wewe hospitali.
Sasa shobo zenu hizo.
Eh?
Shobo?
Blaza, acha kutuzingua ujue. Mimi sikuelewi, acha kutuzingua ujue. Sisi hatumaindi wala nini mchakato hatuupendi, hatuelewi yani.
Hizo nyinyi shobo zenu. Nilimtumia mtu message kwamba mimi nataka hela drip huku. Which you think can I do in order to make a believer I love you? That is my wife. Haya ndio mapenzi, haya ndio mapenzi yetu sisi. Eh? Don't let me fasola tido. Hebu tokeni, fanyeni shughuli zenu za msingi huko ndani bwana. Mimi na Maklacha tulivyoamua mapenzi yetu namna hivi. Nyinyi shobo zenu na kwanza muondoke kwenye nyumba yangu.
Sio shobo zako, tunakwambia ukweli bwana. Siku nyingine ukidundwa, ukipasuka, ukifanyaje, atukupeleke hospitali.
Ndio maana yake.
Mama Kilakshari yupo.
Mama Kilakshari yupo. Tutaona hapa.
Mume wangu, mimi na mimi sitaki wasiondoke mpaka mimi niwarudishie.
Njoo, Njoo.
njoo.
Njoo. Wacheza kale tutafute mengine watanichanganya mpaka mimi mwenyewe.
Tumeshachoka mambo yenu bwana, kila siku barabara yenu tu bwana. Kila siku ugomvi tu, rafiki yangu, ugomvi kila siku rafiki yangu.
Yaani miezi mitatu si miwili tumekalazwa na pesa tunatoa sisi hapa. Tunashindwa kufanya mambo mengine kwa ajili yenu bwana.
Anatudhalilisha yule, mimi nakwambia anatudhalilisha yule. Mama ananipigia simu, ndugu yenu kapigwa kapasuka na mkewe, hata mgombelezei. Tukigombelezea aleta maneno ya shobo kama haya.
Siku akifa ndio tutajua
Upumbavu huo.
Zingua bwana.
Mpo wapi? Mpo wapi? Sasa ngoja nikwambie ni kweli nyinyi watu mmejifanya mnajua sana, mna huruma kuliko huruma wenyewe. Nyie mna huruma nyinyi? Na wauliza nyinyi mna huruma? Mnapenda sana kuingilia mambo ya watu. Na sio nyinyi tu ndugu zangu, hata baadhi ya Watanzania wanapenda kuingilia vitu wasivyovihusu. Hivi nyinyi mnajua mambo ya muhabatin? Mnajua mapenzi nyinyi? Eh? Haya ndio mapenzi yamechanganyika katika mazingira tofauti. Mambo manne mapenzi yapo. La kwanza mapenzi yapo kama sola, juu unang'aa, unachomwa, chini betri ndio inawiva. Eh? Likisha kuiva betri ndio unapata sehemu ya kuwashawasha taa, unawashawasha taa nini na nini katika acrobatic vest something maipo. Hayo ndio mapenzi. Nyinyi kidogo tu oh. Alafu wewe Shilole una akili kweli wewe? Wewe umeona vitu vya kuja kuambia Watanzania kupigwa tu? Mbona vingine upigi kwenye 5 kwa 6? Usemi mbona? Umekaa tu mume wangu anipiga. Mbona hujasema unataka talaka tukusaidie? Njoo kwangu mimi nikuende, njoo nipige mimi basi. Mbona mama Kiachari mimi kanipiga? Mimi Kiachari akinipiga nje, mimi nikiingia kwenye neti yangu na mimi nampiga. Ndio sheria ya ndoa, mkikoseana mnapigana. Mnakuwa hamna akili, no sense success. Eti umeposti picha umejivimba. Picha 98 ile. Eh? Mimi mama Clark leo kanipiga kidogo tu hapa. Tena mama Clark umeniuzi. Kwa nini umenipiga na fagio? Mama Clark chukua kisu mke wangu. Nichome chome, nikatekate damu zimwagike, zitoke kama sharukani katika damu. Damu zinamwagika, ndio mapenzi yanakuwepo. Unanipiga na fagio nini? Iwe mwanzo na mwisho. Mama Clark, njoo nipige tena niingie ndani hapa. Nyinyi mnataka kuingilia mambo yasiyohusu maana yake nini? Sasa je.